E bwana, kuna ugomvi ambao unaonekana sasa hivi umekuwa mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na huu ugomvi unamhusu Alikiba pamoja na Shilole, au sio?
Ndio. Mm. Sawa. Sawa.
Na ugomvi huu umetokea kwa sababu moja kubwa ambayo tunafahamu ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya Alikiba, na kama utakumbuka, au sio, kulikuwa na swala la Shilole pamoja na Esha Buheti kwamba kulikuwa na mvutano kati ya hizo pande mbili, Esha Buheti pamoja na Shilole, kwamba Esha Buheti hajaalikwa na anaonekana yuko karibu sana na Alikiba.
Ndio.
Sasa siku hiyo hakualikwa. Sasa ugomvi ndio ukaanza hapo.
Yeah, hapo ndipo ugomvi ulipokuwa mkubwa. Sasa ikiendelea ukija upande wa pili sasa, baada ile pato kuwa imeisha, Esha Buheti akafunguka vitu vingi, lakini pia ikahamia kwa Shilole. Naye akajaribu kufunguka vitu vingi kwamba ilikuwa kwa nini yeye apate mwaliko wakati tunafahamu kabisa kwamba Esha Buheti yupo karibu sana na Alikiba tofauti kuliko Shilole.
Kuliko Shilole.
Yeah.
Alafu leo hii tu Shilole ndio upewe mwaliko, yeye asialikwe. Sasa Shilole bwana
Kwa maana yake ndo kitu ambacho kilisababisha Esha Buheti akaanza kulalama sana kwenye mitandao eti.
akamaini sana sana sana, kilimuuma na kika wazi kabisa kwamba kilimuuma kwamba
Lakini yeye hakusema kwamba amechukia kisha Shilole kualikwa pale. Yeye alikuwa anasema kwamba mimi bwana kuanzia leo sitamshabikia Alikiba sijui nini nini.
Yeah.
Watu ndo wakaibua kwamba inawezekana mwanamke huyu kachukia ni kwa sababu kuona kwamba Shilole yeye yuko pale alafu yeye hajaalikwa, alafu wote wanafanya biashara moja.
Yeah.
Watu wakaanza kusema kwamba inawezekana Esha Buheti amechukia kumuona pale Shilole kwa sababu Esha Buheti moja kwa moja amefikiria kwamba Shilole kapeleka pale chakula, lakini Esha Buheti akaja akajibu hilo kwa kusema kwamba watu wanasema eti namchukia Shilole kwa sababu ampeleka chakula.
Chakula.
Hapana. Kwanza pale aga tupeleki chakula.
Serena.
Pale aga chakula kiko pale pale. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi tu nimeamua mwenyewe kutomshabikia tena nani? Alikiba, kwa sababu nguvu ambazo nazitumia kwake yeye hazioni, harudishi shukurani.
Alikiba.
Unaona bwana. Sasa watu wakasema he, namna gani tena hii? Sasa Alikiba wakasema naye Alikiba bwana, kwa nini amwalike Shilole alafu amwache Esha Buheti?
Alafu amwache Esha Buheti wakati ndo mshikaji wake sana.
Sasa Alikiba amekuja kufunguka bwana kupitia Clouds, na nukuu maneno yake, anasema Clouds ni familia yangu. Kuna vitu ambavyo vinaharibu sana watu, haya mambo ya social media haya. Watu wanataka credit sana. Dadangu Esha Buheti kwa sababu amekuwa kwenye vitu vingi vyangu na nimekuwa nikizungumza naye vitu vingi sana. Anasema iwe cha kishenzi au cha kistaarabu. Lakini amenisababishia lakini amenistaajabisha sana kwa sababu hajaona thamani niliyompa na kumweka karibu na familia yangu. Anasema nasikitika sana. Esha sio shabiki wangu bali ni familia yangu. Anasema ana connection pamoja na familia yangu. Mama pamoja na mke wangu huwa anakuja nyumbani mara kwa mara. Furaha yangu ya kufanya jambo langu pale Serena, watu wengi wameitikia, na ile furaha yangu na jambo limekwenda vizuri. Siwezi kumbuka kila mtu, nilimsahau hadi huyu anaitwa nani huyu? Aida. Kwamba nimsahau mpaka Aida meneja wangu.
Aidan, Aidan Charles Charie.
Aida Nchazi, Chari anasema kwamba ni meneja wangu, nimemsahau. Kama kuna mtu ana bifu naye Esha Buheti alialikwa, mimi sikumwalika huyo mtu, sikumwalika Shilole, nilishtukia tu yuko pale ukumbini na nisingeweza kumkumbuka Shilole kwa sababu sina mazoea naye.
Yaani
Esha namkumbuka sana, hata unilazimisha vipi nisingeweza kumkumbuka Shilole, hatupo karibu naye kabisa.
Yaani hakuna ushikaji.
Anasema sikumwalika Shilole, nilishtukia tu yupo pale kwenye ile party.
Hili swala linakata sana. Ashumu ndo wewe au sio? Ashumu ni wewe umeshaingia kwenye sherehe ya mtu. Alafu hizo taarifa ungekuwa unajua kwamba hizi taarifa unakuja kuzipata bwana, kuna watu wamekuwemo tu au sio? Lakini tunawapa tu respect kwa vile wamesha kuwepo. Hivi kweli kweli ukiangalia inakuja kuja hiyo.
Salimposti lakini
Unajua
Unajua hapa ndo nakumbuka ile issue ya Mange Kimambi. Unajua baada ya Esha Buheti kulalamika hivyo, Mange Kimambi bwana alikuja akasema kwamba unapojitolea kumshabikia Alikiba usitege nothing from return, yani usitegemee kwamba kuna kitu utakipata kutoka kwake.
Kwa Alikiba expect nothing. Yaani haupati kitu.
Wewe mshabikie tu kama ni shabiki yako, Fresh, ishie hapo.
Upati kitu.
Kwa sababu ukimoja kwa
Watu wanasema kwamba Alikiba kapaniki kwa sababu Shilole alisema anamzidi followers.
Na hapo ndo tunapokuja, au sio?
na hapo unapokuja kwenye point ya na ile point inapokuja, kwa sababu gani anachokiongea hapa Alikiba hakina ukweli, kwa sababu huwezi kusema kwamba mtu wewe kwamba eti hujamwalika wakati kwenye page yake hizo
Wakati kwenye page yako alikuwepo. Hata kama watu wengine wanarani ile page, lakini pia lazima alipitia akaona.
alipitia kaona, sababu ni page yake kapostiwa na tena kadi kabisa invited mwaliko maalum.
Sure. Ngoja. Kabla hili swala, au sio? Tumeenda kuangalia kule, sawa? Saa hizi bado ipo Insta ile post, au sio? Aliposti yeye akaandika kabisa kwamba dada yangu mpambanaji Shilole, au sio? Amemwandika ipo pale bado hajafuta.
Bado hajafuta.
Labda aje akumbuke akumbushe saa hizi afa akaifute.
Baadaye akaifuta. Anyway, yote kwa yote, lakini kiuhalisia sasa hoja kulinganisha, unaona tu kwamba yani huenda labda ni ghadhabu anazojibu baada ya Shilole kujibu hivi karibuni. Unajua kwa kuna juzi kati hapa Shilole alikuja kuanza kugusiwa sisi tuhuma kwamba anazungumziaje swala ya Esha Buheti. Kwa sababu Esha Buheti baada ya kuwa alijibu hilo swala, kwa hiyo sema alizungumziaje swala Esha Buheti.
Mashabiki wanasemaje? Labda twende wenyewe.
Mashabiki maana huko kwenye issue huyu hapa anasema kwamba du makubwa, kulikuwa na maana gani ya kumwaibisha Shishi hivyo hata kama hakumwalika? Hiyo ndio maelezo jamaa anauliza hivyo.
Of course bwana, inakata sana eti.
Inakata. Yaani tutamtafuta Shilole, au sio? Tujaribu kuongea naye mbona anasemaje.
Sasa kwa mtu yote yule anayefahamu hili swala, ndio maana bado baadhi ya watu wanasema kwamba huwezi kusema kwamba mtu hukumwalika wakati umempost kwenye page yako hata kama uiendeshi wewe.
Kwa hiyo kumbe saa hizi mastaa ukiachana na ile kupostiwa Instagram, inabidi wategemee mwaliko ambao ni official, unaletewa kabisa, sio wa Insta, uletewe kabisa hadi nyumbani.
Kwani Esha Buheti kwa nini hakualikwa na Alikiba?
Mtu amesahau sababu hapa ameeleza kwamba ni mwanafamilia na alisahau.
Anasema ni mwanafamilia.
Kwa sababu kusema mwanafamilia ndio point inakuja pale umuhimu wa mtu.
Ndio maana mpaka manager alimsahau kwa sababu anajua hawa watakuwepo
Kwamba manager alimsahau.
Hawa watakuwepo.
tu.
Kama ni hivyo mbona mama yake alikumsahau? Maana mama yake alikuwepo kwa siku ya uzinduzi, si mwanafamilia.
Kumbe mama aliibuka.
Ndugu baadhi walikuwepo pale. Sasa wewe. Kama ni familia maana yake unajua unapofanya mialiko, wa kwanza inabidi wafahamu ni familia yako. Inakuja watu wengine. Kwa sababu point kwa hiyo hata kama mimi ni familia yako, hata kama naishi uweze kusema eti kisa una tukio pale sasa unaingia kwa kadi, ende kichwa kichwa.
Kwa
Pale wale hawakujui kama wewe ni mwanafamilia kwamba eti mimi ni familia fulani bila kadi.
unataka kusema kwamba kwa nini alimsahau Esha Buheti?
Uingie pale ulami. Ndio point ya msingi kwamba mtu kama alimsahau maana yake ni yani ile kama mtu ambaye mpaka sasa hivi Instagram hajafollow hata mtu mmoja na na followers milioni 7 atashindwa kusahau mtu kama huyo.
Au alimpotezea?
Kwa hiyo point inabaki tu kama pale ile point ya Mange kwamba ni mtu fulani ambaye ana ile pride kwamba yani ni Alikiba ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine kwamba yani mkubali tu hivyo ilivyo, yani usitegemee chochote kutoka kwake.
Inabidi umkubali hivyo hivyo.
Sababu mpaka leo hii jibu hili inahusisha moja kwa moja na jaziba aliyoipata baada ya Shilole kusema kwamba anamzidi followers.
Kusema
Kwamba uweze kusema kwamba Shilole anatafuta umaarufu kwake.
hawezi kumtafutia umaarufu kwa Alikiba.
Kwa Alikiba, kwa sababu hata followers pia anamzidi. Kwa mimi apata umaarufu wapi? Kwa ndio maana ile sababu atajua zilimfikia akazipata. Kwa hata leo kipindi anajibu swala hili alijibu akiwa na ile jazba kwamba sikumwalika. Wakati tu basi kuonyesha kama vile usije king mimi ndo mfalme, yani ndio issue ambayo ya mnyama anasema hata mfalme ameikwa nyama wote. Yani siku zote wanataka kujiona kwamba yeye ndio yuko juu ya kila mtu, juu ya kila kitu.
Hapo umeongea kama nani? Jamaa hapo ameongea kama nani?
Hapo ameongea kama shabiki.
Kama shabiki, au sio?
Yes, unajua wametumwa na WCB. Kwa tuache ametumwa.
Hapana, huyu ametumwa huyu. Wewe